Vita hii ni ngumu, ni vita inayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu mbinu wanazozitumia katika mapigano hayo sio ule utamaduni wa mapigano ya kawaida. Waingereza wanasema a conventional warfare. Hii Waingereza wanasema ni asymmetrical warfare. Wanapigana katika vikundi vidogo vidogo, lakini kazi kubwa inayofanyika ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo, na msaada mkubwa lazima utoke kwa wananchi. Wananchi ndio wanaishi na vikundi hivi, wako miongoni mwetu. Bila kufichuliwa na wananchi, jeshi la wananchi si rahisi kuwafichua na kupambana nao. Sasa msaada mkubwa tunaopata, ndio maana tunasema ulinzi huu ni wa Watanzania wote. Kila mahali ulipo, matishio unayoyaona, vishirikishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kukabiliana nao kikamilifu, hasa kutokana na mbinu wanazozitumia. Mara nyingine wanastukiza tu zaidi. Wakiwa katika vikundi vidogo vidogo, si rahisi kuwatambua mpaka uwe na mbinu za kuwatofautisha na watu wa kawaida. Sasa mojawapo ni ugeni. Kama wameingia eneo lako, wewe unaona sura ngeni, kwa nini unyamaze? Ripoti kimya kimya, na sisi tutamtafuta. Tumeweza kwa ushirikiano na wananchi kukabiliana na hali hiyo. Walipofika Msumbiji, hali hiyo ilipanuka na wakaendelea kurecruit au kutafuta wengine wa kuwaingiza kwenye vikundi hivyo, kuwashawishi. Na njia za kushawishi, ukiangalia huu gaidi wanatumia dini zaidi. Wanapotumia dini ni rahisi sana watu kushawishika, kwa sababu dini viongozi wetu wanaaminika sana. Kwa hiyo wanapoaminika tayari wanapata wafuasi, na wanapo wapata wafuasi wanawapa hayo mafunzo ya kuathiri jamii yetu. Kwa hiyo hilo nasema lazima sisi wote tushirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Si wajibu wa jeshi moja, ni wajibu wa vyombo vyote, lakini pia ni wajibu wa Watanzania wote. Tukishirikiana vita hivi tutavishinda. Tupate elimu ya kidini iliyo sahihi, sio ile ya kutupotosha na kuleta maafa na kuangamiza wenzetu kwa imani ambazo kwa kweli siamini kama Mwenyezi Mungu anataka watu wafe. Tuna kamandi ya jeshi la nchi kavu, mapigano yote ya ardhini ndio linahusika na lina zana za kutosha nzuri tu. Tuna jeshi na kamandi ya jeshi la anga ambayo nayo inapambana na kuashiria vyote katika anga letu kuhakikisha kwamba liko salama wakati wote, haliathiriwi. Lakini tunayo kamandi ya jeshi la wanamaji ambayo kuhakikisha kwamba matishio yote kupitia majini basi yanakabiliwa vizuri. Lakini tunayo kamandi moja ambayo ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni malezi ya vijana ambayo tunaita ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yake ni malezi ya vijana. Lakini malezi ya vijana haya ni kuwapa vile vile ukakamavu, kuwafundisha uzalendo, kuhakikisha kweli wako tayari kulilinda taifa lao. Hilo ni jukumu la kwanza. Kwa hilo jukumu la kwanza hilo la malezi, lazima tuhakikishe kwamba tuna vijana ambao wakati wote tunaweza tukawatumia. Lakini jukumu la pili la kamandi ile ni uzalishaji. Uzalishaji sasa kwa wenzetu wanaita ni economic wing. Economic wing. Economic wing kwa maana kwamba likizalisha zaidi, watumiaji ni wanajeshi. Likizalisha zaidi, tunapata kipato cha kuliendeleza jeshi kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia kamandi ile tunaweza tukaona kwamba sisi tunaweza kunufaika na uzalishaji mali wao. Na kwa kiasi kikubwa kwa kweli Jeshi la Kujenga Taifa limetoa mafunzo mazuri ya malezi. Tofauti iliyopo Baina ya jeshi la kizamani na jeshi letu jipya, kuonyesha kwamba kazi ya jeshi letu imebadilika. Kazi ya jeshi letu sio tena kuwatazama Watanzania wasije wakafurukuta. Jeshi letu ni la wananchi, kuwasaidia wananchi wasije tena wakapatwa na mikosi waliopata zamani, wasije wakavamiwa tena tukarejea kule tulikotoka. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, swala la jeshi letu kubaki kuwa jeshi la wananchi sio swala dogo, ni jambo la kujivunia. Ninyi ni mashahidi wa jambo hili. Nchi kadhaa barani Afrika na duniani kwa ujumla zimeingia kwenye machafuko kutokana na majeshi yao kuwa na dhana tofauti na ya jeshi la kwetu. Jeshi mara zote linatakiwa kuwa chini ya udhibiti au mamlaka za kiraia, civilian controlled au civilian control of the military or military subordination to civilian control. Jeshi letu limeendelea kuwa imara na tayari kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Jeshi letu bado limeendeleza mshikamano na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu na hivyo kubakia kuwa jeshi la wananchi. Dira ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni kuwa na jeshi dogo shupavu lenye silaha za kisasa na kuwa tayari katika ulinzi wa Tanzania. Kwa muktadha huo, nitumie nafasi hii kwa niaba ya maafisa na askari ninaowaongoza na kwa niaba yangu binafsi kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwa namna anavyolilea na kuliwezesha jeshi letu kuweza kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kipekee kabisa ni washukuru marais na amiri jeshi wakuu kuanzia awamu ya kwanza hadi ya tano kwa jinsi walivyoliwekea jeshi letu misingi imara ya kizalendo na kuendelea kuliimarisha hatua kwa hatua hadi lilivyo sasa. Nimshukuru pia Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge pamoja na wizara anayoiongoza kwa miongozo na ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika jeshi letu. Aidha, wakati tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu, napenda kuwashukuru Baraza la Mawaziri pamoja na viongozi wakuu wa serikali kwa ushauri mbalimbali wanaotoa mara kwa mara kwa jeshi letu. Ushauri wao umekuwa muhimili mkubwa kwa utendaji kazi wetu. Niwashukuru pia wakuu wa majeshi wastaafu kwa namna walivyolilea jeshi letu katika nyakati mbalimbali hadi hii leo tunapoelekea kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu, jeshi likiwa kubwa kabisa lenye nidhamu ya kutumainiwa.
Eleka kwamba wanaposhiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali zikanufaisha magereza, basi anapokuwa anatoka yule mfungwa ananufaika. Ningependa kufahamu kwetu sisi, mtu anayekuwa amehudumu kwenye kifungo cha muda fulani na akashiriki kwenye uzalishaji mali ndani ya gereza ama magereza, na tunaziona zile bidhaa zinazotengenezwa na watu hawa zinaonyeshwa kwenye maonyesho mbalimbali, ni kipi wafungwa wananufaika nacho baada ya kuwa wamezalisha kule magerezani? Na jambo la pili ambalo linaendana hapo, Mheshimiwa Waziri, kwa wale ambao wanakuwa wametumikia kifungo na ikaja kubainika kwamba hawakuwa na hatia, utaratibu unakuwa ni upi pengine kwenye fidia ama ni kipi ambacho kinafanyika ili huyu mtu kwa muda wote ambao ametumikia kifungo lakini hakuwa na hatia anapozwa kwa namna gani? Swali la pili ni kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Waziri, umetaja hapa kwamba unapofanyika utaratibu wa kuajiri inazingatiwa taaluma ama elimu kulingana na mahitaji husika kwa kipindi husika ambacho mnahitaji watu. Ilitokea sintofahamu siku za karibuni wakati wa ajira za wale maafisa wa jeshi la polisi, Ambapo zilitangazwa nafasi watu wakaomba, lakini baadaye wakaja wakatoswa, zikaja kutajwa sababu baadaye kwamba walihitajika watu ambao hawakuwa na kigezo ama hawakuwa kigezo cha elimu ambacho kilikuwa kinahitajika kilikuwa ni cha chini, wakati watu wameshaomba kwa muda mrefu na wametumia muda mwingi ama gharama za kutosha, lakini wakatoswa na kuzaa manunguniko. Hali kama hii, kwa nini haitangazwi mapema, Mheshimiwa Waziri, watu wakatambua vigezo ambavyo vinatumika wakati wa kupata ajira? Asante.
Nianze na hili la pili. Ajira na taaluma kwa ajira za polisi na vyombo hivi zimamoto, uhamiaji na nini. Kwanza kabisa anayeseti vigezo ni Wizara ya Utumishi inahusika na masuala ya utumishi, ndio anayeseti vigezo, na vigezo vinavyosetiwa vinasetiwa kwa mujibu wa sheria na huwa vinabadilika from time to time kulingana na mahitaji yaliyopo. Katika kipindi hiki cha kwa muda sasa, vijana wengi wamekaa kwenye makambi ya JKT wakiwa wanajitolea, na kwa hivyo kwa kuona idadi yao na wamejitolea kuzalisha, wamejitolea sana kuzalisha sana, na nyinyi nadhani mtakiri kwamba vijana wamefanya kazi, wamekwenda kule wamepiga kazi sana kwenye kambi zetu ya JKT kwa kuzalisha na kusaidia serikali katika ujenzi, katika mambo mbalimbali. Katika mtizamo wa serikali katika kipindi hiki kaona kwa ajira hizi zitakazotolewa, hebu tuabsorb hawa ambao wamejitolea kuliko kuwachukua nje ambao hawajajitolea, kwa sababu pia elimu yao waliokuwa wanahitajika ni ya kawaida. Kwa hiyo kigezo kingine kilichowekwa ni kwamba